Of God be groaned upon the tree. Amazing pity, grace unknown, and love beyond degree. At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Well might the sun in darkness and shut his glory sing. When Christ the mighty Maker died for man, the creature sing. At the cross, at the cross, I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. But robes of grief can ne'er repay the debt of love I owe. Here, Lord, I give myself away. Is all that I can do. On the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day.
Tutaomba, acheni tuombe. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, tutafakari maneno ya wimbo huo Mungu wetu, kuona dhabihu Mungu wetu uliyotoa kwa ajili yetu Mungu wetu. Ni Baba, ni jambo ambalo lilikosa Mungu wetu tangia Edeni Mungu wetu. Baba, ulipokuja na ukatoa kingine cha badala Mungu wetu, ulipomtoa mwanakondoo Mungu wetu. Yohana alitazama kote mbinguni na duniani Mungu wetu, hata na katika vilindi vyote Mungu wetu. Hakuona Mungu wetu mmoja ambaye angemkomboa mwanadamu Mungu wetu, mmoja ambaye angemwaga damu ambayo ingepata kukubalika Mungu wetu, hata mwanadamu kakubalika mbele zako Mungu wetu. Zote Mungu wetu tulikuwa mateka wa mauti Mungu wetu, zote tulikuwa mateka wa dhambi Mungu wetu. Hadi ulipoimwaga damu hiyo takatifu Mungu wetu, hiyo damu iliyokubalika mbinguni Mungu wetu, sio madhabahu ya duniani Mungu wetu ambayo ilifanywa na mikono ya mwanadamu Mungu wetu, bali ni katika madhabahu ya mbinguni Mungu wetu ambayo imefanywa na wewe Mungu wetu. Baba, ni asanti kuona Mungu wetu ulituonea rehema Mungu wetu. Baba, ukaona wewe tu na wewe peke yako Mungu wetu Ndio waweza kuwa dhabihu itakayokubalika Mungu wetu kwa ajili ya mwanadamu Mungu wetu. Baba, sawa na vile ulivyomuonyesha Musa Mungu wetu, ulipomuonyesha dhabihu iliyofana iliyostahili Mungu wetu kwa mwanadamu aliyejiuza Mungu wetu hata kurudia urithi wake Mungu wetu. Baba, ukakuja Mungu wetu si katika vivuli Mungu wetu, bali ukakuja ukalitekeleza kikamilifu Mungu wetu, ili sisi tuliokuwa tumezama na kupotea Mungu wetu tukapata tena kuonekana tena Mungu wetu. Shukuru sana Mungu wetu. Hatuna usemi katika ulimi huu Mungu wetu. Tuna lugha tunayoweza kunena Mungu wetu. Tukasikia kwa kweli tumemwaga mioyo yetu mbele zako Mungu wetu. Baba, zote tujiweka wakfu kwako Mungu wetu. Baba, tukikiri kwamba tumerudi nyuma Mungu wetu, na ndipo tuna usingizi miongoni mwetu Mungu wetu. Si kwa sababu ya kusimama Mungu wetu, bali ni kwa sababu ya kuanguka Mungu wetu. Hata adui yetu amekuwa na mamlaka juu yetu Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu katuondolea roho huyu Mungu wetu, kama na vile ulivyotuambia Mungu wetu kwamba tusiombe ukatuondolea, bali tukapiga vita kuondoa Mungu wetu. Tukuomba Mungu wetu katupa neema Mungu wetu na imani yako Mungu wetu, tukapata kupiga vita hii Mungu wetu, hata tukapata kuweka kando mzigo unaotuzingira sana Mungu wetu. Baba, tukapata kupiga mbio iliyowekwa mbele zetu Mungu wetu, hata tukapata kufikia ushindi wako Mungu wetu. Shukuru sana Mungu wetu kuona unazidi kutunenea Mungu wetu. Kama ungenyamaza tungepotea Mungu wetu. Zidi kutunenea Mungu wetu, zidi kutufunulia nafsi zetu Mungu wetu, zidi kunena vile tulivyo Mungu wetu. Kwamba Mungu wetu nasi tutabadilika Mungu wetu, kwa kuwa umetunenea Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi Mungu wetu. Zamisha maneno haya sana mioyoni mwetu Mungu wetu, tusije tukatulia Mungu wetu. Sauti hii ikapata kuwa kuu sana masikioni petu Mungu wetu, hata ikazamisha sauti zilizo katika ulimwengu Mungu wetu. Tuendapo na tukayapo Mungu wetu, tukawa tunatafakari tu juu ya maneno yako Mungu wetu, yatakayokuwa yanatunenea Mungu wetu. Si wakati tu tuko mahali hapa Mungu wetu, bali wakati tuko popote pale Mungu wetu. Asante sana kwa ajili ya zaka na sadaka Mungu wetu. Tuziweka mikononi mwako Mungu wetu. Ni kazi ya mikono hii Mungu wetu, Baba uliotupea sisi Mungu wetu. Tukushukuru sana kwa ajili yake Mungu wetu. Tutakapoondoka mahali hapa Mungu wetu, tukatekeleza kusudi lako Mungu wetu. Kuomba uzibariki Mungu wetu, uzikubali Mungu wetu kwa ajili ya sifa za jina lako Mungu wetu. Tuomba kwa haya machache na tukiamini Mungu wetu, katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen. Acheni tusimame, let us stand up and sing one song as we welcome the pastor. In our English hymn books, let's sing song number 144, Whiter Than Snow. Tutakapomaliza wimbo huu, ndugu yetu atakuwa anakuja. Blessed be the fountain of blood, to our one of sinners living. Blessed be the dear Son of God, only by his stripes we are healed. Though I wandered far from his fold, bringing to my heart pain and woe, wash me in the blood of the Lamb, and I shall be whiter than snow. Whiter than the snow. Whiter than the snow. Wash me in the
Pray. Our Heavenly Father, we come again this afternoon to commit ourselves on your hand, that, Lord, you may continue speaking to us, and Father, lead us in this path that you have provided us for this last day, to walk in this path with fear and trembling, Lord, that we may not fall from grace, but Father, we may stay in this grace that has brought us this far. Thank you, Father, for to give us this opportunity, Father, to see what your plan is in this last day. And you make us, Father, to be partaker of it. Because, God, you provide this way for us, that, Lord, we may not get lost, that we may walk in this way. Because, Father, you have already left us your footprint, that we may step our foot on that, because it will land us in your kingdom. So, Lord, when we come on your presence, we humble and surrender and confessing our sin and our trespass. Father, we pray, hear our prayer. In Jesus Christ's name we pray. Let us open the Bible in the book of John chapter 14.
Fungue Biblia zetu katika Injili ya Yohana mlango wa 14,
And I from verse 16 to 20.
14 kuanzia 16 hadi 20.
And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever, even the Spirit of the truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him, but you know him, for he dwelleth with you and shall be in you. I will not leave you comfortless, I will come to you. Yet a little while, and the world seeth me no more, but you shall see me, because I live, you shall live also. At that day ye shall know that I am in my Father, and I in me, and I in you. You can sit down.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui. Bali ninyi mtamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
That day. He promised that he will give us another comforter,
Siku hiyo aliahidi kwamba atatolea msaidizi mwingine
which is the Spirit of the truth.
ambaye ni Roho wa kweli.
And the Spirit of the truth, the world cannot receive him,
Na huyu Roho wa kweli ulimwengu hauwezi kumpokea
because they knoweth him not,
kwa kuwa hawamjui
Neither they see him not.
wala hawamuoni.
But the believer, they knoweth him, because he dwelleth with them and shall be in you.
Lakini waaminio wanamjua, kwa maana anakaa nao na atakuwa ndani yenu.
He dwell with them, and then he will be in them, the Spirit of the truth.
Halafu atakuwa ndani yao, huyo Roho wa kweli.
And in the morning we hear that the Spirit and the bride are saying, say, come.
Na asubuhi tulisikia Roho na bibi harusi wasema njoo.
Yeah. And when you hear,
Na ukisikia
then you say, come.
nawe unasema njoo.
And then you come and take the water of life freely.
Halafu uje uyatoe maji ya uzima bure.
And we see he's the one calling.
Na tunaona yeye ndiye anayeita.
He's the one calling through the bride.
Yeye ndiye anayeita kupitia bibi harusi.
Because the Bible says in John chapter 4, 16, 13,
Katika Injili ya Yohana 16:13 Biblia inasema wakati yeye
when he is not something, it is when he, that is mean,
si kitu, ni utu.
that is mean personal pronoun.
Hiyo inamaanisha, inaelekeza mtu binafsi.
He is a man.
Yeye ni mtu
Yeah. When he don't say
binafsi.
something else. The Holy Ghost is not something.
Hasemi Roho Mtakatifu si kitu fulani.
The Holy Ghost is God himself.
Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
Is he.
Ni yeye.
And the Holy Ghost is not she.
Roho Mtakatifu si kike, ni kiume.
Is he. Is a he. He is a person. Is a man.
Hii ni kiume,
Ni mwanaume, yeah.
mwanaume.
And that Holy Ghost is the one we read in the book of Hebrews chapter 3.
Na huyo Roho Mtakatifu ndio tulisoma katika Waebrania mlango wa 3,
It says, today when you hear,
ikasema leo mkisikia sauti yake,
yeah, the Spirit of the Holy Ghost.
Roho Mtakatifu.
Hebrew chapter 3.
Waebrania mlango wa 3.
Hebrew chapter 3 say here 7. Wherefore, as the Holy Ghost said, as the Holy Ghost said,
Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu.
kama anenavyo Roho Mtakatifu.
Amen.
As the Holy Ghost said, kama anenavyo Roho Mtakatifu, and say today, if you will hear his voice, harden not your heart as in the provocation, in the day of temptation in the wilderness.
Amen. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa.
Is the Holy Ghost today is the one speaking.
Ni Roho Mtakatifu leo, yeye ndiye anayenena leo,
Yeah, today. Not somebody else. Is the Holy Ghost.
si mwingine, ni Roho Mtakatifu.
You are hearing the Holy Ghost.
Unamsikia Roho Mtakatifu na anasema
And he's saying, don't harden your heart.
usifanye moyo wako mgumu.
You can harden.
Unaweza kufanya moyo wako mgumu,
Yeah, you can harden.
unaweza kufanya moyo wako mgumu.
Pharaoh, his heart was hardened by God
Moyo wa Farao ulifanywa mgumu na Mungu,
because God wanted to show his power.
kwa maana Mungu alitaka kudhihirisha nguvu zake.
That's why he hardened Pharaoh's heart, that he may show his power.
Hiyo ndiyo sababu alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu, ili aonyeshe uweza wake.
But you, when you hear the voice of the Holy Ghost and then you harden your heart,
Lakini wewe usikiapo sauti ya Roho Mtakatifu ufanye moyo wako mgumu.
then you harden your heart, then to you do something that is contrary to the will of God.
Ukifanya moyo wako mgumu utafanya jambo lililo kinyume cha neno la Mungu,
Because you have already heard, and then you harden your heart.
kwa maana tayari umesikia, na baada ya kusikia ukafanya moyo wako mgumu.
You don't want to do what the Holy Ghost had said.
Hutaki kutenda yale Roho Mtakatifu amesema,
Then you will become what?
basi utafanyika nini?
You will become the children of disobedience.
Mtakuwa watoto
Watoto wa kutotii, wa kuasi.
ama wa kuasi.
Yeah. Eh? Because you see now this world that we are living in,
Kwa maana unaona huu ulimwengu tunaoishi,
we are living in the midst of the children of disobedience.
tunaishi kati ya watoto wa kutotii.
But God has quickened us.
Lakini sisi Mungu ametuhuisha,
God has already called us out of them.
Mungu ametuita tutoke kwao.
Yeah. It is better you listen to this truth.
Ni heri usikize ukweli huu.
Yeah. You see?
Unaona?
Because it is the Holy Spirit speaking today through the bride.
Kwa maana ni Roho Mtakatifu anayenena leo kupitia bibi harusi.
Yeah. He said, I will give you another comforter who will abide with you forever.
Anasema nitawapa msaidizi mwingine atakayekaa nanyi hata milele.
And when he, the Spirit of the truth shall come, he will guide you to all the truth.
Na atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza katika kweli yote.
Yeah. He will guide you to all the truth.
Atawaongoza katika kweli yote.
Listen here.
Sikiza hapa.
Another message. Let me read for you another one.
Wacha niwasomee ujumbe mwingine,
Because it is better to read for you.
kwa sababu ni vizuri niwasomee.
He say here,
Anasema hapa
In that paragraph of John chapter 7, chapter 16, verse 13,
Katika mlango wa Yohana wa 16 kifungu cha 13 anasema,
he said, I think you are there. Howbeit when the Spirit of the truth is come,
lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli,
he will guide you unto all the truth.
atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
When the Spirit of the truth is come,
Roho wa kweli atakapokuja
he will guide you into all the truth.
atawaongoza watie kwenye kweli yote.
What is the truth?
Kweli ni nini?
The word.
Kweli ni neno.
For he shall speak, he shall speak. Maana atanena.
Kwa kuwa maana atanena,
He shall not speak of himself,
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
but what he hear, he will speak.
lakini yote atakayoyasikia atanena.
What he hear, he will speak.
Kile atakachosikia hicho ndicho atakachonena.
Other word,
Yaani kwa maneno mengine,
he will be the one that will reveal the things you.
Amen.
Yeye ndiye atakaye.
yeye ndiye atakayefunua, atakaye kufunulia mambo.
Yeah.
Amen.
You see?
Unaona?
Now, a guide has to know the way.
Sasa kiongozi ni lazima ajue njia.
He has to know where he has to know where he's going and what he's doing
Ni lazima ajue mahali anakoenda na kile anachofanya
and how to take care of you along the road.
na jinsi ya kukushughulikia ama kukulinda njiani.
He got to see that you don't come up lost.
Ni lazima ahakikishe hupotei.
Amen.
A guide is a selected man.
Kiongozi ni mtu aliyechaguliwa.
Amen.
A guide is a selected man. The state select this man if he is a guide.
Kiongozi ni mtu aliyechaguliwa na taifa huchagua mtu huyu kama ni kiongozi.
Are you listening?
Unasikiza?
And now, in going on a trip
Na sasa ukienda katika safari
into the wilderness, where perhaps you are not used to going,
kwenda nyikani ama mahali ambapo hamjazoea kwenda,
it is not good thing for you to go without one.
si jambo la busara kwenda pasipokuwa na kiongozi.
Frankly, some place you can't even go without one.
Hakika mahali kwingine hata huwezi enda bila kiongozi.
Now, like heaven, you cannot go without a guide.
Kama mbinguni, huwezi enda mbinguni bila ya kuwa na kiongozi.
You don't know this week, you don't know.
Hauijui hii njia.
Kabisa.
And now, in that state of heaven,
Na sasa katika hali hiyo ya mbinguni na katika ikulu ya mbinguni
Ikulu, or we say that kingdom, that government, hiyo serikali ya mbinguni,
ama katika ufalme huo ama hiyo serikali ya mbinguni
Of God.
ya Mungu,
He's the one selecting a guide.
yeye ndiye anayechagua kiongozi.
Amen. Hallelujah.
And that kingdom, it has sure with the one he select.
Na huo ufalme una uhakika na yule mtu amemchagua.
Like when Paul was selected by God,
Kama wakati Paulo alipoteuliwa na Mungu,
Ananias was arguing with the state.
Anania alikuwa anabishana na ikulu.
Amen.
Eh? He said, "You know this man.
Anasema, unajua mtu huyu
Who knows that man better, Anania or a state?"
ni nani anamjua huyo mtu vizuri? Ni Anania ama ni ikulu?
It is state.
Ni ikulu.
Then the heaven say,
Halafu mbingu ikasema,
"That is my vessel.
huyo ni chombo changu.
I have chosen to take my name to the Gentile."
Ni chombo changu nimekichagua kupeleka jina langu kwa watu wa mataifa.
Final.
Hiyo ni mwisho.
No argument.
Hakuna mabishano.
It is you, Anania, to listen, or now if you are not listening, it's okay.
Ni wewe Anania usikize, na kama hutasikiza basi.
That is upon you. For instance, you cannot go without one.
Kwa mfano, huwezi enda bila kiongozi.
Amen.
He said, for instance, like Canada,
Anasema kama nchi ya Canada,
the guide has to sign your license to the game warden.
kiongozi huyo lazima aweke sahihi jina lako katika mlinzi wa buga.
Katika, yeah.
He has to sign himself in.
Ni lazima aweke sahihi yake.
And is responsible for you.
Na yeye ndiye anaye kuwajibikia.
If anything happened to you,
Chochote kikikupata,
it is his responsibility.
ni jukumu lake.
He's got to take care of you.
Ni lazima akulinde.
He's got to see that you are not lost.
Ni lazima ahakikishe hujapotea.
He's got to be sure that he done and sent you in somewhere
Ni lazima ahakikishe kwamba amefanya na amekupeleka mahali
amefanya that you don't know your way back.
ambapo hujui njia yako ya kurudi.
If you don't get lost, and if you do get lost, he's got to know the country
Na ukipotea, ni lazima awe anaijua hiyo mbuga vizuri sana
so well that he can pick you up just any time where you have already been get lost.
kwamba anaweza kukuchukua mahali umepotea wakati wowote.
He got to know all those things, or he cannot be a guide.
Lazima ajue mambo haya yote, la sivyo hawezi kuwa kiongozi.
He cannot be licensed to be a guide.
Hawezi pewa leseni ya kuwa kiongozi.
If God has selected somebody to be a guide,
Kama Mungu amechagua mtu kuwa kiongozi,
the license that he can be given is the Holy Ghost
hiyo leseni yake, leseni atakayopewa ni Roho Mtakatifu
and a gift na kipawa to vindicate
na kipawa cha kuthibitisha yeye ni kiongozi.
he's a guide.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
It is not PhD.
Sio shahada ya PhD.
No, it is not school. You not get that to school.
Hutapata hiyo shuleni.
Your license you are given by God.
Leseni yako unapewa na Mungu.
Yeah. But you know, many people they don't want to listen a guide.
Lakini watu wengi hawataki kusikiza kiongozi.
They didn't listen even Moses.
Hata hawakumsikiza Musa na hawajawahi.
And Moses was under leadership of the pillar of fire.
Na Musa alikuwa chini ya uongozi wa mwali wa moto.
It was not Moses' way.
Haikuwa njia ya Musa.
It was God provided way, which Moses, even Moses, he didn't know.
Ilikuwa ni njia iliyotolewa na Mungu ambayo hata Musa mwenyewe hakuijua.
And he was guided by the pillar of fire that way.
Na aliongozwa katika njia hiyo na mwali wa moto.
He followed the pillar of fire.
Aliufuata mwali wa moto.
Amen.
And then the murmuring for the pillar of fire.
Alafu akamnungunikia mwali wa moto.
Yeah, the murmurs for Moses.
Wakamnungunikia Musa.
The man who was follow the guidance of the pillar of fire.
Mtu aliyefuata uongozi wa mwali wa moto.
People, for the lack of knowledge, they say, you brought us here to kill us here with our children.
Watu kwa kutokujua wakasema ulitulete hapa ili utuue na watoto wetu.
Moses.
Musa.
Is it Moses?
No.
Je, ni Musa?
Moses is a deliverer.
Je, Musa ndiye mkombozi?
No, he was made to be a deliverer, but the deliverer himself was in him.
Hapana. Alifanya kuwa mkombozi, lakini mkombozi haswa alikuwa ndani yake.
He don't have his own word.
Hakuwa na maneno yake.
Amen.
So a guide is somebody who is selected by the state.
Kwa hivyo kiongozi ni mtu aliyechaguliwa na taifa.
And he makes sure you not get lost.
Na anahakikisha hutapotea.
That's why God didn't send a bishop to lead the church or to guide the church.
Hiyo ndio sababu. Hiyo ndio sababu Mungu hakutuma bishopu aliongoze kanisa.
The guide has to understanding how to go and what to do.
Kiongozi ana ufahamu wa jinsi ya kutembea na jinsi ya kutenda.
God has always sent a guide to his people.
Mungu wakati wote ametuma kiongozi kwa watu wake.
He has never failed.
Hajawahi kosa.
He sent a guide.
Alituma kiongozi.
But you have got to accept that guide.
Lakini lazima umkubali huyo kiongozi.
See, you have got to believe it.
Ni lazima umwamini.
You have to go the way he said.
Ni lazima uende ile njia anakwambia uende.
If you get into a wilderness and your guide say, we go this way,
Ukiingia nyikani na kiongozi wako akwambia tunaelekea njia hii,
and yet you think you go that way,
na wewe ufikirie uende njia nyingine,
you are going to come up lost.
wewe utapotea.
Utapotea. Then,
Halafu
Amen.
God sent us a guide to guide us.
Mungu alitutumia kiongozi ili atuongoze.
We have got to follow that guide.
Ni lazima umfuate huyo kiongozi
No matter what we think, what look reasonable
bila kujali vile tunavyofikiria ama ni kitu gani kinaonekana chenye akili.
and what look radical, we are not subject to divide that.
Na sisi si wajibu wetu kugawanya hayo.
Hata kama inaonekana ni kama ya upuzi.
Amen.
The guide is the only one.
Kiongozi ndiye pekee anayefaa.
God in the Old Testament sent the prophet.
Mungu katika Agano la Kale alituma manabii, walikuwa viongozi.
They are a guide because the word of the Lord come to the prophet.
Kwa maana neno la Mungu liliwajia manabii,
They are a guide.
walikuwa viongozi.
Eh? They instructed the people as we had last night.
Waliwashauri watu
Eh?
kama lile jambo tulilokuwa nalo usiku wa jana.
They are instructed and they instructed the people.
Nao waliwashauri watu.
Ndio wanawashauri na wanashauri watu and guide them.
Amen. Na kuwaongoza.
And God now has always sent his guide.
Na sasa Mungu kila wakati ametuma kiongozi wake.
He's always never been without a guide.
Hajawahi kuwa bila kiongozi katika vizazi vyote.
All through the ages. God always had somebody
Mungu wakati wote amekuwa na mtu
that represented him on this earth in all ages.
aliyemwakilisha katika dunia hii katika vizazi vyote.
He had somebody that representing God.
Amekuwa na mtu aliyemwakilisha Mungu katika vizazi vyote, na yeye ni kiongozi.
And he's a guide. When he, the Holy Ghost, come, he'll guide you to all the truth.
Wakati Roho Mtakatifu atakapokuja atawaongoza katika kweli yote.
When God has sent, then he's the one we are hearing his voice.
Mungu aliyetumwa na Mungu ndiye tunayesikia sauti yake.
Yeah. He's the one who's saying, come.
Yeye ndiye anayesema njoo.
Eh?
Amina.
Eh?
Amen.
And when you hear, then you say, come.
Nawe ukisikia unasema njoo.
And then he say, now, then come and take the living water freely.
Halafu anasema njoo uyatoe maji ya uzima bure.
Water of life. That's why you see, because he's the Holy Ghost, and you have here, and you hear the voice, and you hear the voice of the Spirit and the bride.
Ndio sababu naona kwa kuwa yeye ni Roho Mtakatifu na umesikia na unasikia sauti ya Roho na bibi harusi.
That's why you can see in our midst,
Ndio sababu unaweza kuona miongoni mwetu
you can see somebody have received the Holy Ghost
unaona mtu amempokea Roho Mtakatifu kama thibitisho
as a proof that he has already heard the voice of the Spirit and the bride.
kwamba yeye amesikia, kama thibitisho kwamba yeye amesikia sauti ya Roho na bibi harusi.
Amen.
Because the Spirit is now speaking through the bride.
Kwa maana Roho ananena kupitia bibi harusi.
As we say, the bride and the bridegroom are one.
Kama vile tulisema bwana harusi na bibi harusi ni mmoja.
Yeah. We see in these ages, at the end of every age it say, he that have the ear, let him hear what the Spirit said to the churches.
Tunaona katika vizazi hivi, katika kila mwisho wa kizazi Roho Mtakatifu anasema wacha na aliye na sikio asikie vile Roho anavyoambia makanisa.
And every age it had a portion of a bride.
Na kila kizazi kimekuwa na sehemu ya bibi harusi.
Yeah, is the bride of Christ in all ages.
Ni bibi harusi wa Kristo katika vizazi vyote, Roho akinena.
The Spirit is speaking. And when the Holy Ghost was sent down, it is God come and make bride.
Na Roho Mtakatifu alipotumwa, ni Mungu alikuja akafanya bibi harusi.
And the bride started there because the bride is not longer two. They are one with bridegroom.
Na bibi harusi alianza hapo. Na bibi harusi alianza hapo kwa sababu bibi harusi na bwana harusi si wawili bali ni mmoja.
The same material that made the bridegroom, the same material made the bride.
Kifaa kile kilichomfanya bwana harusi ndicho kilichomfanya bibi harusi.
The bridegroom is the word,
Bwana harusi ni neno
and the bride is the word.
na bibi harusi naye ni neno.
It is a part of the bridegroom.
Yeye ni sehemu ya bwana harusi.
They are the same material.
Ni kifaa kimoja.
So now we are hearing the voice of the Spirit through the bride.
Sasa kwa hivyo sasa tunasikia sauti ya Roho kupitia bibi harusi.
Because the wife of the Lamb has made herself ready.
Kwa maana mke wa mwana kondoo amejifanya tayari, amejiweka tayari.
Yeah. It is better you listen.
Ni vizuri usikize.
It is not the word of man.
Si neno la mwanadamu,
It is God's word forever.
ni neno la Mungu hata milele.
Amen.
Better you listen.
Ni heri usikize.
Every end of the church age,
Kila mwisho wa kizazi cha kanisa
it is the voice of the Spirit.
Ni sauti ya Roho
Ni sauti ya Roho. He's saying, he that have ear, let him hear what the Spirit say to the churches.
inayosema, aliye na sikio na asikie yale Roho anayoyaambia makanisa.
Amen.
Anayoambia maka?
Makanisa.
Yeah. Yeah. Listen here. Because you must understand, he's a guide.
Sikiza hapa. Kwa maana ni lazima uelewe, yeye ndiye kiongozi.
Ah. You see now, Like now, Sister Jane has said, I greet you,
Dada Jane ameniambia ni wasalimu
and Brother Koech.
na ndugu Koech.
It is the Holy Spirit speaking
Ni Roho Mtakatifu anayenena
through the bride, the true bride.
kupitia bibi harusi, bibi harusi wa kweli, wa kweli.
Bibi harusi wakwe. Yeah, yeah. Now, in this message called the Five Identification of the True Church of the Living God,
Katika ujumbe huu unaoitwa mambo matano yanayothibitisha kanisa la Mungu aliye hai,
this paragraph it say, now he likened it in many parables and
paragrafu hii inasema, sasa alifananisha kwa mifano mingi
like in a husband and wife.
kama mke na mume,
He calls the church the bride.
anaita na wao si wawili tena,
No longer two people, they are a one.
ni mmoja.
She is the flesh of his flesh, bone of his bone.
Yeye ni nyama ya nyama yake, ni mfupa wa mfupa wake.
And then when a man or a woman is called to the mystical body of Christ
Na mwanaume ama mwanamke anapoitwa katika mwili wa siri wa Kristo na Roho Mtakatifu,
by the Holy Spirit, they become a full member of this body when they are filled with the Holy Ghost.
wanafanyika washirika wakamilifu wa mwili huu wanapojazwa na Roho Mtakatifu.
Because God took the Spirit out of Christ
Kwa maana Mungu alitoa Roho kutoka kwa Kristo
and raised up his body
na akauinua mwili wake,
and placed it on his throne
akauweka kwenye kiti chake cha enzi,
Amen. Amen.
and sent back the Holy Spirit
akamtuma tena Roho
Amen.
to make up mystical body of Christ,
Mtakatifu
Amen.
ili aufanye mwili wa siri wa Kristo
which will be unit at the marriage supper at the coming of the Lord.
Amen.
utakaounganishwa katika karamu ya harusi katika kuja kwa Bwana.
Amen.
You cannot organize it.
Hauwezi kufanya muungano,
It is a mystery.
Amen.
ni siri.
Ni siri. You can't organize.
Unaona?
That's what he does.
Huwezi kufanya muungano. Hivyo ndivyo anavyofanya.
Amen.
Huh? The bride and bridegroom are not two, are one. By one spirit we are, by one spirit they are, by the Spirit they are one.
Bwana harusi na bibi harusi si wawili bali ni mmoja. Katika roho ni mmoja.
They are same material.
Amen.
Ni kifaa kimoja.
When God created the man in the garden, when God created the man, he created a man of his own image.
Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mtu wa sura yake.
Amen.
He didn't create something else outside of him.
Hakuumba kitu kilichokuwa nje ya vile alivyo.
He didn't create a man that looked like.
Hakumuumba mtu aliyefanana.
Amen.
No.
Hapana.
He was God's image and his likeness.
Alikuwa katika sura ya Mungu na mfano wake.
Amen.
And the only way you can now, if you want to know that what a man that he created,
Na ukitaka kujua mtu ni mtu aina gani Mungu aliumba,
ni mtu aina gani, you must first know God,
ni lazima kwanza
Amen.
how God look like.
umjue Mungu. Ujue vile Mungu alivyo.
Amen.
He is in which shape.
Mungu ako katika hali gani?
Yeah.
Amen.
Then if you know God, how he look like and which shape he is or what image he is, then you can know what a man has created.
Basi ukijua Mungu yu katika hali gani, aha, hapo ndipo utaweza kujua
Amen. Amen. Amen.
And aliye, yeah,
mtu wa namna gani aliyeumba.
Amen.
and God is a spirit.
Na Mungu ni roho.
That to say, he created a spirit man.
Hiyo ni kusema aliumba mtu wa roho.
Amen.
And if we created a spirit man, that to say it is a spirit that come out of him to be like him.
Na kama aliumba Na kama aliumba mtu wa roho, ni kumaanisha basi ni roho aliyetoka ndani yake akafanya,
Ni roho alitoka ndani yake.
Amen,
That is the man of his own image.
akawa mtu wa sura yake.
Yeah. If a man come out of you, he is of your own image and your likeness.
Mtu akitoka ndani yako, huyo mtu ni wa sura yako na mfano wako.
Yeah. You look like the one where you come from.
Unafanana na yule uliyetoka ndani yake.
So the man of God's own image is spirit like God.
Kwa hivyo mtu wa sura ya Mungu ni roho kama alivyo Mungu, si mwili, si mwili.
Not we, not body. Even we in the image we are not in the image of God.
Hata sisi katika sura tulio nayo sio sura ya Mungu.
Yeah? Yeah? We are in the image of an animal.
Tuko katika sura ya wanyama.
Huh? Yeah.
Kabisa. Amen.
We are mammal.
Sisi ni wanyama wenye damu moto.
Amen.
Huh? It's sure.
Amen. Kweli.
Huh?
Kweli.
Hmm?
Hallelujah.
Something that near like God, it is only the spirit or a soul.
Kitu kinachomkaribia Mungu ni ile roho ama nafsi.
Yeah. Huh? It's near. It's near like God, because that is something that unseen.
Hiyo inakaribia kufanana naye, kwa sababu hicho ni kitu kisichoonekana.
Yeah. Huh?
Amen.
And again, that must be changed because the soul that sinneth shall surely die.
Na hiyo ni lazima ibadilishwe, kwa sababu ile nafsi itendao dhambi hakika lazima itakufa.
And that's why the Bible say in the letter of John chapter, first letter of John chapter 3 verse 9, that born of God cannot commit sin because he is born by God and the seed of God remain in him. So he cannot sin.
Ndio sababu maandiko inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 kifungu cha 9 kwamba aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi, kwa maana mbegu yake inakaa ndani yake, hivyo hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu.
Kwa sababu amezaliwa. Yeah.
Amen.
God is not a sinner, so he cannot produce a sinner.
Mungu si mwenye dhambi, kwa hivyo hawezi kumzaa mwenye dhambi.
If he is righteous, then he'll produce righteous, another righteous.
Kama Mungu ni wa haki, basi anamzaa mwingine mwenye haki.
Amen.
No, we must come out of this shape.
Lazima tutoke katika hali hii na tuikane,
And we deny it. Hmm? Hmm?
Amen.
And we cannot fashion it or remold it to be like God.
na tuwezi kuikarabati ama tuiumbe, tuifinyage tena iwe kama Mungu.
Ah. And even God cannot renovate this one.
Na Mungu hawezi kuirekebisha hii.
Amen. Amen.
Amen.
Hmm?
Amen.
Hmm? Hmm? You see?
Unaona?
You see now, you see now, like when something it is being slaughtered.
Unaona kama wakati mnyama anachinjwa,
When it is slaughtered, it can shrink.
akichinjwa inaweza kwa inakuwa inafinyika, inakuwa ndogo.
Huh? One day, you, even you will shrink.
Siku moja wewe hata wewe utafinyika,
Amen.
utapungua,
Huh? Siku moja hata ni ukahoha, utanyau.
utanyauka.
You see now you are like a ball.
Na sasa unakaa kama mpira.
Eh? Eh? You are like a ball.
Unakaa kama mpira.
But one day,
Lakini siku moja
it is like, even the ball, it don't need something very big to make the pressure out.
unajua hata mpira huhitaji kitu kikubwa kutoa hiyo pumzi.
It need a little needle.
Inahitaji tu sindano kidogo.
And then it like,
Halafu inapungua.
it shrink now, you see now, it don't have a shape.
Inapungua, unaona hata haina umbo.
Even the wind cannot make it to roll.
Hata upepo hawezi kuibiringisha.
But when it have the pressure, it can roll.
Lakini ikiwa na pumzi inaweza kubiringika.
Hmm? You know, sometimes you are deceived, even you are don't thinking that as the Bible say here in the morning, you are a weed.
Wakati mwingine unadanganyika hata huelewi kama vile Biblia inasema kwamba wewe ni upepo.
The Bible say again, you are a grass.
Biblia tena inasema wewe ni majani.
You are nothing.
Wewe si kitu
Amen.
Eh?
bure.
Amen.
Eh?
So, that's why you see now, he is the Spirit speaking,
Kwa hivyo ndio sababu naona hapa ni Roho anayenena akiita kupitia bibi harusi.
calling through the bride. That to say the Spirit has made the bride.
Hiyo ni kusema Roho amemfanya bibi harusi.
Roho Mtakatifu ameshafanya and he's calling you through the bride.
Bibi harusi. Na anakuita kupitia bibi harusi.
So God, man of God own image was a spirit as God is a spirit.
Kwa hivyo mtu wa sura ya Mungu alikuwa ni roho kama vile Mungu alivyo roho.
As we see the
Kama vile tuliona
wife of Adam was part of Adam.
mke wa Adamu alikuwa ni sehemu ya Adamu.
He was taken out of Adam.
Alitwaliwa kutoka kwa Adamu.
In the book of Corinthians, First Corinthians, you people, listen to God.
Katika waraka kwa Wakorintho, waraka wa kwanza. Msikizeni Mungu. Waraka wa kwanza kwa Wakorintho.
Put God first than anything else.
Mweke Mungu mbele kuliko vitu vingine vyote.
Because he is the one who will remain.
Kwa kuwa yeye tu ndiye atakayebaki.
And without him you could not start.
Na bila yeye haungeanza.
In which way?
Kwa njia gani? Ungeanzaje?
Hallelujah. Amen.
Don't waste your time with the things of the world.
Aha. Usi
Usipoteze wakati wako na mambo Do it, but do it like you are not there.
ya ulimwengu. Yafanye, lakini yafanye kama hauko.
Things of the world, don't hold it.
Mambo ya ulimwengu Usiyashikilie.
Put it finger
Wekelea tu kidole
that you are not there.
kwamba wewe huyuko hapo.
Either if they will go, let them go.
Kama itaanguka wacha ianguke.
Because if you hold it,
Kwa kuwa ukiishikilia
you will not let it go, you will go with it.
hautaiachilia, utaanguka pamoja nayo.
Don't hold anything here like precious.
Usishike kitu hapa kwamba ni cha thamani.
Only thing is precious is the word of God, because the Bible says, heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. If it is the word, hold it and put it in your heart.
Kilicho cha thamani, Kilicho cha thamani hapa ni neno la Mungu, kwa sababu inasema mbingu na nchi zitapita, bali neno la Mungu halitapita. Ifanye ya thamani, uishike kwa moyo wako.
Put it inside and hold it.
Iweke moyoni ukaishike.
It is a gold.
Hiyo ni dhahabu.
But people, they are taking things and you think about somebody, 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 and somebody tomorrow he'll not be there, he'll be ashes.
Unashikilia mtu sana na huyo mtu kesho hayuko, atakuwa majivu.
You will go with the ashes where?
Utaenda wapi na majivu?
In the book of Corinthians, First Corinthians,
Katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho
chapter 15.
Kifungu mlango wa 15.
We are reading 45.
Nasoma waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 15 kifungu cha 45.
And so it is written, the first man Adam was made a living soul. The last Adam was made a quickening spirit.
Amen. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
It's a quickening spirit.
Ni roho ya kuhuisha, si mwanadamu.
Is not a man.
Amen. Hallelujah. Amen.
Howbeit that was not the first which is a spiritual, but that which is a natural, and afterward that which is spirit.
Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho.
Amen.
The first man is of the earth, earthly. The second man is the Lord from heaven.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa pili Ani nani?
Atoka mbinguni.
Na ni wa mbinguni.
Na ni wa mbinguni. Is the Lord of heaven.
Amen. Ni Bwana wa mbinguni.
As the earthly, such are they also that are earthly, and also is the heavenly, such are they also that are heavenly.
Amen. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
And as we have borne in the image of earthly, we shall also bear the image of heavenly.
Amen. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Yeah, tutaibeba ya Yeah.
Ya kibinguni. Taivaa.
Is that right?
Amen.
Bear the image of heaven.
Tutachukua ile sura ya kibinguni.
Now this I say. 15.
Ndugu zangu, nasema nisemayo ni haya.
Brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of heaven of God, neither doth the corruption inherit incorruption.
Amen. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika.
Yeah. Yeah? Flesh and blood cannot inherit the kingdom.
Of the kingdom.
Yeah.
Mwili na damu haziwezi kuurithi ufalme.
Yeah. It is better you understand. It is the Spirit speaking this last day.
Ni Roho anayenena katika siku hizi za mwisho,
Warning churches.
akionya makanisa.
And in the mid, when he is warning the churches, he say, let him that hear, hear.
Na anapoyaonya makanisa, anasema na aliye na sikio na asikie.
And then he say, the Spirit and the bride saying, come.
Na anasema Roho na bibi harusi asema njoo, wasema njoo.
Let me read something here.
Wacha nikusomee kitu hapa.
And I can let you to go. And niwaachilie. In another message called Is a Rising of the Sun.
Katika ujumbe mwingine unaitwa ni kuchomoza kwa jua.
Yeah.
Amen.
May God help us.
Mungu atusaidie.
4:23. Now, there you are.
Sasa tuko hapo.
If the bridegroom
Kama bwana harusi,
spirit dwell in the bride,
kama roho wa bwana harusi anakaa ndani ya bibi harusi,
eh? Anakaa ndani ya bibi When God made his first bridegroom,
harusi. Wakati Mungu alipomfanya bibi harusi wake wa kwanza,
he made the bridegroom first.
kwanza alimfanya bwana harusi.
And he was both man and woman.
Na huyo bwana harusi alikuwa yote mawili, mume na kike.
In spirit formed him in the dust of the earth
Katika roho alimfanya na katika mavumbi ya nchi,
to make him material,
ili amfanye kifaa.
Kifaa. And notice, when he made Eve from Adam, he took not another piece of the clay,
Na angalia, alipomfanya Hawa kutoka kwa Adamu, hakuchukua udongo mwingine,
he took from the same piece of the clay,
alichukua kutoka kwa lile fungu tu la udongo, neno lile lile.
the same word, Adam For Adam was a spoken word.
Kwa kuwa Adamu alikuwa ni neno la kunenwa.
See, he took from him and then taken he had masculine and feminine spirit,
Unaona? Alitoa kutoka kwake, halafu alikuwa na roho zote mbili, roho ya kiume na roho ya kike.
and he took the feminine spirit away from Adam
Na akatoa ile roho ya kike kutoka kwa Adamu
and placed it in Eve.
na akaiweka ndani ya Hawa.
So it is still part of Adam's spirit.
Hivyo ilikuwa ni sehemu tu ya roho wa Adamu, ni mwili wa Adamu.
It is Adam's flesh. Then it was Adam's spirit,
Basi ilikuwa ni roho wa Adamu,
dynamic that quickened the mechanic of his body.
nguvu zilizouhuisha ule mtambo wa mwili wake.
Amen.
So the bride must be also flesh of his flesh
Kwa hivyo bibi harusi lazima basi awe nyama ya nyama yake na mfupa mfupa wake.
and bone of his bone. Then now is this mortal flesh going to become his flesh.
Na hivyo huu mwili upatikanao na mauti utafanyika mwili wake.
He will get it into, yeah, you see? Now he's it done.
Sasa hiyo imefanyika.
Amen.
That is only, there is nothing else.
Hakuna kingine.
In the scripture,
Katika maandiko,
in
katika Warumi,
Roman 8:9,
katika Warumi 8 kifungu cha 9,
don't think that you are called, then you be something else. It will make you. You must deny all the nature of this man of dust.
ni lazima ukane tabia yote ya huu mtu wa udongo, uwe kile atakao kufanya.
Nothing. Don't think that is special things.
Usifikiri
Usifikirie ati ni kitu cha maana sana.
tulicho sisi.
Don't think at all.
Usifikirie hivyo.
From body, from spirit, nothing.
Kutoka mwili na roho sisi si kitu.
Kabisa.
If you are not changed, you are nothing.
Huwezi kubadilika, wewe ni bure.
Amen.
And you will remain in nothing.
Na utabakia kuwa bure tu.
Amen.
That's better you listen the word.
Ni heri ulisikize neno.
And that's why we see Satan is very cunning. He bring the social gospel
Na hiyo ndio sababu shetani ni mjanja, analeta injili ya mapatano
to make this fellow to be something and to look like something and to feel like something when he's nothing.
Amfanye mtu huyu ajihisi kama yeye ni kitu na aone kama yeye ni kitu wakati yeye ni bure.
The social gospel of the devil, and call a human being a son of God or a daughter of God, and you are not.
Injili ya mapatano ya Ibilisi inamuita mwanadamu mwana wa Mungu na binti wa Mungu, ambapo haiwezekani.
Even he is not.
Hata si hayuko hivyo.
That's why the Bible says he must be born again.
Hiyo ndio Biblia inasema ni lazima azaliwe tena.
Amen. Hallelujah. Amen.
Must be born again.
Amen. Lazima uzaliwe mara ya pili.
And you see when you are twisting, going twisting with a proud like a lizard.
Unaenda ukijipinda pinda kama mjusi kafiri.
Have you ever looked lizard when it going? It go like this.
Unaitazama mjusi kafiri akitembea,
You know, going like this.
anajipinda pinda.
It cannot go straight.
Hawezi tembea wima.
Huh? Behind the tail.
Nyuma yake mkia.
Anyhow, let me leave you alone.
Wacha nikuache.
We are reading chapter 8 of Romans.
Nasoma Warumi mlango wa 8 kuanzia kifungu cha 9.
Let's start verse 9. But you are not in the flesh, That to say they have already been born again.
Hiyo ni kusema wamezaliwa tena, kwa kuwa hawako katika mwili,
Because they are not in flesh. But in the Spirit, if so be that Spirit of God dwell in you.
Amen.
Kama ni hivyo Roho wa Mungu anakaa Now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his.
ndani yenu.
Amen.
Kama mtu hana Roho wa Kristo, huyo Si wa at all, he is not of his.
si wake. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Amen.
You know, people, they are joking.
Unajua watu wanafanya mizaha tu.
I was thinking the Bible in the Old Testament, you know, God didn't have them. God didn't have mercy in the days of law.
Mungu hakuwa na Mungu wakati wa sheria hakuwa na huruma.
When you do something contrary in the flesh,
Ukifanya kitu kilicho kinyume katika mwili,
you are killed on the spot.
uliuawa papo hapo.
No mercy.
Hakukuwa na huruma.
Finish there.
Unakufa hapo
Unamalizwa. And you are killed by your brethren.
na unauawa na ndugu zako.
Amen.
Another one, another fellow, he go there to Moab but come with a woman.
Mtu mwingine alienda kwa Wamoabi kule akaja na mwanamke.
And then they enter in their tent.
Wakaingia katika hema yake.
Eh? And one brother with a spear.
Ndugu mmoja amebeba mkuki,
Eh? He punched them both.
akawadunga akawashikanisha
Both.
wote wawili.
And God was there.
Na Mungu alikuwa hapo.
He said, do it and do it quickly.
Akasema fanya na ufanye haraka.
Amen.
No mercy.
Hakukuwa na huruma.
Amen.
Hmm?
Amen.
Huh? They could not come to defile the God sanctuary.
Hawangekuja kupaharibu patakatifu pa Mungu.
Ama kupaharibu ama kupachafua.
Patakatifu pa Mungu.
We are reading.
Tunasoma.
And if Christ be in you, the body is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness.
Amen.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Jesus Christ from the dead shall also quicken your mortal body by his spirit that dwell in you.
Amen.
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 Lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu Kristo, Yesu katika wafu, anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
Amen.
Listen here.
Sikiza hapa.
Amen.
Now and then the little seed of Abraham,
Sasa na yule mzao halisi wa Ibrahimu,
The little seed,
yule mzao halisi
halisi wa Ibrahimu. Let me read another place. Let me leave it that one. Now, yeah. Listen here. Let me read.
Sikiza hapa.
It's that place. Now, and then the little seed of Abraham
Na sasa mzao halisi wa Ibrahimu huamini ahadi,
believed the promise, just like Abraham did.
sawa tu na vile Ibrahimu alivyofanya,
Because it is to Abraham and his seed after him.
kwa maana ni kwa Ibrahimu na mzao wake baada yake.
Now watch what God did to the royal seed
Sasa angalia kile ambacho Mungu alimfanyia yule mzao wa kifalme
to make the covenant conformed.
ili kufanya ile agano
He took Christ, which was the seed of Abraham,
kulithibitisha. Alimchukua Kristo aliyekuwa mzao wa Ibrahimu pale Kalvari,
on Calvary. He tore him apart.
akamrarua vipande viwili,
He took the spirit off of him
akatoa roho kutoka ndani yake,
and put his body in the grave
akauweka mwili wake kaburini
and his soul in hell,
na nafsi yake kuzimu,
and raised him up at the third day, and raised him and raised up his body
na akamfufua siku ya tatu, na akaufufua mwili wake
And brought it up into the glory,
Na akauinua akauleta utukufuni.
and there sent the Spirit back down,
Na hapo akatuma Roho tena arudi,
and kept the body on his right hand side,
na kuweka mwili huo upande wake wa kuume.
sent the Spirit back down
Akamtuma tena Roho Mtakatifu hapa
to live in the church.
ili aishi ndani ya kanisa.
The Spirit.
Roho wake. Ili Roho wake aishi ndani ya kanisa.
To make a church just as much with the life of Christ.
Kufanya roho lifanane,
Kufanya kanisa to make a church just so much with life
kufanya kanisa linalofanana sana likiwa na uhai, likiwa na uhai wa Kristo,
of Christ, that in the selection
kwamba katika siku ya kufufuka
the two will come together.
hao wawili watakuwa mmoja.
So Christ and the body, they will be one.
Kwa hivyo
They will come together because it's the one material.
Kristo na mwili watakuwa pamoja kwa sababu ni kifaa kimoja.
They will come together. Bridegroom and bride and bridegroom, the church,
Bibi haruma moja.
on the day of Pentecost.
Siku ya Pentecost.
That how God proved his covenant with his church.
Hivyo ndivyo Mungu alithibitisha agano lake na kanisa lake.
Amen.
It is just the same.
Ni inafanana.
It will have the same power.
Litakuwa na nguvu zile zile.
It will be exactly the way he is.
Litakuwa sawa sawa kabisa na vile alivyo.
And what it will brought that to happen, it is this truth that is been preached by the Holy Spirit.
Na kile kitakacholeta hiyo kufanyika ni huu ukweli uliohubiriwa na Roho Mtakatifu.
Well, if the way people, they are joking.
Wacha vile watu wanavyofanya mizaha.
They are thinking God has sleeping.
Wanafikiri Mungu amelala.
They are thinking God is a grandfather.
Wanafikiri Mungu ni babu.
God still live the same he was.
Mungu bado angali vile alivyokuwa.
Who was with Moses, the same God even today. If it was God, if he was God of mercy, he's still God of mercy.
Yule aliyekuwa na Musa ndiye huyo huyo Mungu leo. Kama alikuwa Mungu wa rehema, wa huruma, bado ni Mungu wa huruma.
If it is God of wrath, he's still God of wrath. He will never change.
Kama ni Mungu wa ghadhabu, hajabadilika, ni wa ghadhabu tu.
If he can say he will revenge, atalipiza, surely he will revenge.
Akisema atalipiza kizazi, kwa hakika atalipiza kizazi.
He never forgets.
Hasahau.
Amen.
Eh?
Amen.
You know, now people, they see like God have already forgotten, or God now is not God because things they are going the same, they are not going the same.
Unajua watu wanafikiri Mungu amesahau, wamesahau, wanaona kama mambo yote yanaendelea vile vile, hayako vile vile.
Where is the rain that we have before?
Wapi ile mvua tuliyokuwa nayo zamani?
It is not there anymore.
Haiko.
Amen. Kweli.
Ni kweli. Mambo nyingine.
Amen.
Huh? Eh? It is still God. He will have a church.
Na bado ni Mungu.
He said he will have a church without a wrinkle.
Alisema atakuwa na kanisa lisilo na waa.
Either you are part of it or you are not part of it. He will have it. He has already have it.
Iwe utakuwa sehemu yake ama hutakuwa sehemu yake, atakuwa nalo.
That mouth is the same mouth that create heaven and earth when there is no heaven and earth.
Hicho kinywa kilichonena hayo ni kinywa kile kile kilichoumba mbingu na nchi wakati hazikuwako.
This world you are seeing and heaven you are seeing, cloud you see, the sun you see, the moon you see, the star you see.
Ulimwengu unaoona na mbingu unazoziona, mawingu unayoona, jua unaloliona, mwezi na nyota unazoziona.
There is a time there is no heaven.
Kuna wakati hazikuwako wala mbingu haikuwako, lakini Mungu alikuwako.
But God was there. And he said, let there be.
Akasema na kuwe.
And that same mouth is the same that say he will have the church without a spot or a wrinkle.
Na hicho kinywa kilichonena hizo, kinywa hicho ndicho kilisema atakuwa na kanisa lisilo na waa wala kunyaa.
You just continue praying the way you praying.
Wewe endelea kucheza vile unacheza.
Continue staying as an unbeliever.
Endelea kukaa tu kama asiyeamini.
You will never stop God.
Wewe hautamzuia Mungu.
Amen.
You will never.
Hautamzuia Mungu.
It will happen
Itatendeka.
when you sometime you will be here and see it.
Wakati mwingine utakuwa hapa na uyaone.
Amen.
Like now I was hearing Jane was saying,
Kama nilikuwa nasikia Sister Jane akisema,
he testifies to somebody recently
alimshuhudia mtu mwingine hivi majuzi
about this truth.
Kuhusu ukweli huu.
And then he tell him, you just go and pray God to help you and to fill you with the Holy Ghost.
Akamwambia wewe enda umuombe Mungu akusaidie akujaza na Roho Mtakatifu.
And then he take it serious, he go to pray.
Mtu huyu akachukua jambo hilo kwa umuhimu akaenda kuomba.
He pray, and then he be conscious and sleep.
Akaomba, Akarara, akasinzia akarara.
Then he wake up.
Halafu akaamuka.
It was about 4. It was about 4.
Ilikuwa kama saa 10.
And then he wake up at 9.
Akaamka saa 9.
Huh? Saa 3 ya usiku.
Saa 3 ya usiku.
Then he go to see somebody and then they talk, they talk.
Akaenda kumwona mtu mwingine wakaongea ongea.
At midnight,
Usiku wa manane
and then he go to sleep.
akaenda kulala.
And he pray, then he sleep.
Akaomba akalala.
After when he's sleeping, and he's an unbeliever, but he believes this is the truth.
Na ni mtu asiyeamini, lakini akaamini huu ni ukweli.
When he was in the bed, like he feeling like he's dreaming,
Akiwa kitandani akahisi ni kama anaota.
he hears somebody open the door of bedroom.
Akasikia mtu anafungua mlango wa chumba chake cha kulala.
And when he wake up, and he see it, it is true, the door is been opened.
Akaamuka.
Amen.
Akaona ni kweli na mlango unafunguliwa.
And he see a shadow of a man.
Akaona kivuli, kivuli cha mtu.
Amen.
Is the one who has already opened the door.
Akaona yeye ndiye anafungua mlango.
But he looked that shadow, is the shadow of a man and opened the door.
Akaona ni kivuli cha mtu kikifungua mlango.
Amen.
It is not dreaming.
Si ndoto.
Door is open.
Mlango uko wazi.
Now he looked that shadow.
Akakitazama hicho kivuli,
Then it disappeared.
halafu kikapotea.
And then he light a torch, a spotlight.
Akawakisha tochi.
And then the shadow had disappeared.
Na hicho kivuli kikakuwa kimetoweka.
But there is a light. There is a light there from nowhere.
Kukawa nuru iliyo haikutoka popote.
Amen. Amen.
From nowhere there is a light.
Na kukawa na nuru hapo.
So he wondered, this shadow is going where and there is a light.
Huyo akashangaa hiki kivuli kimeenda wapi na kuna nuru.
He tried even to look under the bed where that shadow, and there is a light no from nowhere.
Akatafuta.
And his light, and he has already have the spotlight, and there is a light from nowhere.
Na kuna mwanga. Na kuna mwanga na hutoki popote pale, na yeye anatoki.
You cannot say it started there.
Wewe sema tu huu mwanga umetoka pale.
Amen.
And then he does it, then it disappear.
Halafu ikarudi ikapotea.
So he said, let me, I will not shut the door.
Akasema sitafunga mlango.
Let him now come without to shut the door. Acha akuje.
Wacha aingie bila mimi kufunga mlango.
He was asking, what is that?
Alikuwa ananiuliza hiyo ni nini?
I tell you, just continue pray.
Nikamwambia wewe endelea kuomba.
Pray God, He will help you and believe.
Amen.
Muombe Mungu atakusaidia na uamini.
Amen.
This is the truth.
Huu ni ukweli.
Amen. Hallelujah.
You take it the way you take it. If you want to be serious, be serious.
Uchukue vile utakavyochukua.
If you don't want to be serious,
Kama unataka kuwa na bidii, kuwa na bidii. Kama hutaki, kaa.
Amen.
So we have Sister Gather with the husband. We want them to, we are closing. Gather, you are here how many years ago? Ulikuwa hapa kama miaka ngapi iliyopita? Eh? Mingi kama 10. We have traveled with Gather in Dodoma several times.
Tumesafiri na dada huyu kule Dodoma mara kadhaa.
Yeah. So his sister, Sister Gather, you can stand, and the husband. Stand, Gather, simama na bwana wako msimame. Yeah. Yeah, they are the one. They come to visit us.
Amen.
Yeah, they are fellowshipping in Nairobi.
Amen.
Yeah. So let us pray.
Acheni tuombe.
Most Heavenly Father, you are same God, you have never changed.
Amen.
God, help us to believe this truth. Because we are hearing the voice of the Spirit and the bride.
Amen.
Because the bride of Christ has made herself ready.
Amen.
Because she was granted that to be aligned with With a fine linen, which is the righteousness of the saint.
Amen.
God, you have never changed.
Amen.
You are the same yesterday, today, and forever.
Amen.
Help us to believe. Help us to keep aside unbelieving.
Amen.
God, let us, every one of us, to look upon you, that we may not look somebody else.
Amen. Amen.
And when we are walking this world, that we may know that there is an eye
Amen.
Amen.
watching us.
Amen.
We don't know which time that you can call us to answer, to answer what we have done in this world.
Amen.
Amen.
Help us, Father, that when you can call of righteousness, it can only embrace one another.
Amen.
It cannot fear, because it's one righteousness, God. But we alone, we cannot stand. We can be ashamed because that light, it can make us even we to melt, because that light is God himself.
Amen.
This chance you have given us, help us, Father, to take it as serious as it is, because it's not the word of a man.
Amen.
Amen.
It is the Holy Spirit calling us through the bride, and that bride has come out of Christ.
Amen.
God, when you are crucified in the cross, you give out the ghost to the Father, and the body was left there hanging.
Amen. Amen.
Amen.
And that body was killed because of our sin.
Amen.
And when they spear that body, it come out of water and blood.
Amen.
And that blood and water, it is a blood that can cleanse and wash us from all our sin.
Amen.
God, help us, Father, that we may take things as serious, because we are not redeemed by silver and gold, but we are redeemed by the blood of God himself.
Amen. Amen.
Amen.
When we kneel down to cry, hear our cry, Father.
Amen. Amen.
Help us, Father, to separate ourselves with our unbelief.
Amen.
And take this word of God and hide it in our hearts, because it is the only word can stand in your presence.
Amen. Amen. Amen.
Because even when we read this Bible, when you sit in that seat, this world, it will flee away, because it cannot stand on your presence.
Amen. Amen. Amen.
Even people, they look for a rock to cover, but that time is no more.
Amen. Amen.
Oh God, let the blood of your only begotten Son can cover us, Lord.
Amen. Amen.
Take it those words way deep to the listener, and they check themselves if they are right with God.
Amen. Amen.
And if they sin, let help them, they may not sin anymore.
Amen.
If they are continue tolerating with the things of the world, they may left and they say, now, Lord,
Amen.
Amen.
once more help me.
Amen.
Hold my hand, because you say, if you hold one on your hand, there is no power can pluck them out.
Amen. Amen.
We pray for the brethren who are listening.
Amen.
We pray for those who listening to us, even that place of our sister Jane.
Amen.
Help them, Father, because there is no other place they can hear.
Amen.
Speak to them, God, and fill them with the Holy Ghost.
Amen.
Because God, we know you are calling your own.
Amen.
In this last day, we remember even brethren all over the world who are listening to us, even brethren from Uganda, our precious brother Parisa, and other place, God. We commit them on your hand.
Amen.
We pray for them, remember them, and hear their cry, and those who are knocking, Father, they you may open their door like our precious brother Tom. God, you know how you have always does in this way, here and there.
Amen. Amen.
God, we know you are faithful. God, you hear our prayer.
Amen.
And we bring every need of the brother, wherever they are. You know their need.
Amen.
Father, grant it them for the glory of your name.
Amen.
We pray, Father, and believing we have committed ourselves on your hand.
Amen.
We commit this sister and husband on their way. Go back to home.
Amen.
Let your hand be upon them. Take away the hand of the enemy.
Amen.
As you lead them when they come, lead them when they go back.
Amen.
In safe.
For the glory of your name.
Amen.
We remember our brother Daniel when he's going to another place for working.
Amen.
Be with him, Lord. You are the one who has taken him back there for the purpose, Lord.
Amen. Amen.
We commit him on your hand. Be with him all the time when he's going and when he's coming back.
Amen.
And help him, Father, even to testify to others who as he met with them, Lord.
Amen.
Because we know God used us in a mysterious way without knowing that God, you are the one who testifies.
Amen.
Help us, Father, to live a life.
Amen.
Father, it can testify to the unbeliever that they may admire the life that we are living.
Amen. Amen.
It is not a life of a human being, it's a life of Christ in a human being. Fill us with your Holy Ghost.
Amen.
We cannot live that life without Christ in our heart.
Amen.
As you say, Lord, that if a man don't have the Spirit of Christ, is none of his.
Amen. Amen.
Oh God, that is the only identification to identify you, to identify us with you.
Amen. Hallelujah. Amen.
Father, help every one of us that he may not rest day and night.
Amen.
He kneel down, cry to have the Spirit of Christ, then he become his.
Amen. Amen.
We pray and believing, Lord, you have heard our prayer.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.